Haleluya, haleluya. Karibu sana katika ibada hii ya wakati huu, ili tukapate kujifunza neno la Mungu. Na jioni ya leo na wakati huu somo letu linasema kwamba Mungu ingilia kati, ndio somo letu, na tunakwenda kuichukulia hapa kutoka pale na kufika mwisho. Mungu ingilia kati, hii ndio somo letu. Fungua pamoja na mimi kitabu kile cha Zaburi sura ya kwanza mstari wa 27. Zaburi sura ya kwanza na mstari wa 27 ndiko ambako tunachukulia andiko letu au ambayo ndiyo andiko letu kuu kutoka sasa na kusonga mbele. Namba simama tusome. 127 mstari wa kwanza. Haraka haraka tafadhali. Ona Biblia?
Nasoma.
Soma.
Bwana asipoijenga nyumba,
Bwana asipoijenga wajengao wafanya kazi bure.
Bwana
Na asipolinda mji, yeye aulindaye anakesha bure.
Amina, kaa kwenye kiti chako. Kuna kitu anakisema Mungu hapa ambacho nataka tuibebe kama sehemu ya somo letu, na najua pia itakwenda kutusaidia kwenye maisha yetu, na Mungu ajitwalie utukufu. Haleluya. Haleluya. Nasoma, anasema hivi, na ni maelezo ambayo ni ya msingi sana kwenye mazingira yako binafsi ili ukajifunze. Anasema kwamba Bwana asipo ijenga nyumba, anasema wajengao wafanya kazi bure. Hiyo ni sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili anasema kwamba Bwana asipo ulinda mji, yeye aulindaye aulinda akesha bure. Na Mungu anataka tujifunze jambo la msingi sana ili tuweze kufika kwenye msingi wa matakwa yake na mapenzi yake. Na kwa sababu hiyo tunatamani sana Mungu aweze kuingilia kati vitu vingi kwenye maisha yetu. Hii inajumlisha biashara, familia, nyumba, taaluma, wakati mwingine hata kile unachokifanya ambacho unategemea apate kuingilia kati. Unavyo vitu vingi ambavyo unavifanya. Kwa hiyo nasema Bwana asipolinda, huyu anayelinda anafanya kazi bure. Kwa hiyo kuna mlinzi ambaye amewekwa, lakini huyu mlinzi aliyewekwa, kama Bwana hayupo, anafanya kazi bure. Ndicho anachokisema. Kuna ulinzi ambayo unatakiwa uweze kupata, na ulinzi huo anasema mlinzi akilinda bila Bwana anafanya kazi bure. Swala ambalo ni jambo la msingi sana ambalo nataka nikuonyeshe hapa ni ujenzi pasipo na Bwana, ulinzi pasipo na Bwana, biashara pasipo na Bwana, malezi pasipo na Bwana, uwekezaji pasipo na Bwana, kazi pasipo na Bwana, hata utumishi pasipo na Bwana. Unaweza kusema unamtumikia Mungu lakini hautumikii, unatumikia pasipo na Bwana. Kwa hiyo hajasema ya kwamba mlinzi asilinde, hajasema mjenzi akijenga. Naomba nikuhakikishie ya kwamba ukitaka kujenga na usiweke wajenzi, hautakuwa na nyumba. Naomba niende taratibu. Nasema hivi, ukitaka kujenga nyumba Na usipoalika wajenzi au usipoajiri wajenzi, au utapata nyumba. Ukitaka ulinzi na usipoweka walinzi, hautapata ulinzi. Kwa hiyo Mungu hayuko kinyume na walinzi, Mungu hayuko kinyume na wajenzi. Yeye anasema hivi, ukikuta mjenzi anajenga, hakikisha ndani mwake anasaidiwa na Bwana. Kwa hiyo msaada wake ni wa Bwana. Tunamhitaji huyu mlinzi, tunahitaji huyu mjenzi, tunahitaji huyu mfanyabiashara, tunahitaji huyu mtumishi, tunawahitaji hawa watu. Lakini kile ambacho nataka uweze kuelewa wewe pamoja na huyo mjenzi, wewe pamoja na huyo mlinzi, wewe pamoja na hawa watu, ni kwamba huwezi ukafanya hiyo biashara pasipo na Bwana, huwezi ukafanya hiyo kazi pasipo na Bwana. Lakini pia wewe unayeitwa mjenzi unatakiwa ili uwepo, ile nyumba iwepo. Kwa hiyo kazi yake inakuwa ni bure kwa sababu Bwana hayupo. Kwa hiyo Bwana anatakiwa sana ili kazi yake isiwe bure. Tatizo kubwa ambalo Mungu anajaribu kufunua hapa, hataki kazi yako iwe bure. Au anajaribu kutueleza kwamba kazi yako isiwe bure, ya kwamba una ujuzi lakini kazi yako ni bure. Una biashara lakini kazi yako ni bure. Una wito lakini kazi yako ni bure. Una karama lakini kazi yako ni bure. Kwa hiyo katika kuwa na karama ulionayo, kuwa na kazi ulionayo, kazi yako ni nzuri kwa sababu kwanza wewe ni mjenzi, na tunataka nyumba zisimame, tunataka nyumba zipendeze, tunataka ulinzi uwepo. Kwa hiyo nasema kwamba ukimtenga mjenzi na Bwana, na ukimtenga mlinzi na Bwana, ukimtenga mfanyabiashara na Bwana, ukimtenga mtumishi na Bwana, basi kazi yake ni bure. Kwa hiyo shida tulionayo si swala la kwamba una taaluma nzuri. Taaluma unayo, wewe ni mhasibu mzuri, lakini wewe ni mhasibu na Bwana. Kwa sababu tunakoelekea kazi yako inakwenda kuwa bure. Naomba nikuonyeshe Mungu anakoingilia kati. Tunataka Mungu aweze kuingilia kati. Tunataka ifike hatua Mungu aweze kuingilia kati masuala haya. Kuna sehemu ambako tunataka Mungu aweze kuingilia kati. Na katika yeye kuingilia kati mambo yetu, masuala yetu, mazingira yetu. Kumbuka anachokisema kwenye kitabu kile cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26. Mungu anazungumza kwa mara ya kwanza katika uumbaji wa mwanadamu. Anasema Mungu akasema, tumfanye mtu kwa sura yetu, kwa mfano wetu, akatawale. Anaelezea hapa, anasema Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini, ndege wa angani, na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambacho juu ya nchi. Angalia anachokisema kwamba wewe nenda ukafanye, unakwenda kutawala, lakini ukifanya pasipo na huyu unafanya kazi bure. Kwa hiyo unatakiwa ufanye na Bwana. Unaweza ukafanya biashara miaka 10 lakini unafanya kazi bure. Unaweza ukafanya utumishi wa kazi ya Mungu ya wito miaka 20 na ukafanya kazi bure. Unaweza ukalinda na ukalinda bure. Kwa hiyo ulinzi wako unatakiwa uwe ndani ya Bwana. Naomba nizungumze hili. Mungu kwa mujibu wa maandiko si kwamba anakataa Sisi kulinda, anataka tulinde. Iko hivi, unapoweka mlinzi na Bwana amehusika, ulinzi wako sio wa mwilini peke yake, ni wa rohoni pia. Kwa ulinzi wako umekamilika. Mungu anachokifanya, anaweka kiwekezo ambacho kinakwenda kumsaidia huyo mtu mwilini na rohoni. Naomba nifafanue ili uweze kuelewa. Wengine wenu mnadhani ya kwamba hivi vitu vyote viko mwilini tu na vinafanya kazi mwilini tu. Hivi vitu vinafanya kazi rohoni pia. Kwa hiyo, kwa sababu inafanya kazi rohoni, kazi yako inaweza ikawa ni bure ya kulinda pasipo na Bwana. Umekaa chini, aulali, unakesha, lakini wewe unachokilinda ni mtu anayetoka kule kuja hapa, lakini roho anayepenya akapenya, hasara ikapenya na hasara ikapatikana. Wewe ulidhani kwamba hasara ni swala tu ya kuzuia mwizi asije akachukua kitu, lakini hasara inaweza kaingia na umeweka mlinzi. Na huyu mlinzi utofauti wake ni kwamba anafanya ulinzi wake pasipo na Bwana. Hivi unadhani ya kwamba ukiwa na mwanao nyumbani unamlisha chakula au umempa chakula anakula, anafanya tu afya tu inaingia kimwili peke yake? Kama isingekuwa hivyo kwamba afya ni sehemu ya rohoni pia, nisingekuwa natamka kwamba pokea afya yako, kama isingekuwa ni sehemu ya rohoni, kwa sababu hauifanyi tu kwa sababu inatakiwa iwepo, inatakiwa ulinzi ufanyike rohoni pia. Haleluya. Hivi naomba tuzungumze hili. Kama ingekuwa tu ni Bwana kaa hapa tulindie, hatutaji kuweka mtu alinde. Kama ingekuwa ni jambo la design hiyo, vitu visingekuwa vinaibiwa. Mungu anatenda kazi na watu. Kwa hiyo niwekee mtu nitakayemtumia, niwekee biashara nitakayoitumia. Kwa hiyo ukiweka mtu atakayemtumia, inakuwa ya kwamba analinda na huyo mtu. Kwa hiyo usipoweka mtu atakayemtumia, unapoteza muda. Hata ukisema kwamba Bwana tawala. Naomba niwaambie, kuna wakati mwingine unaomba ukisema kwamba Bwana tawala, yeye anachokisema, anachokisubiria utawala huo ni nitumie nani kutawala, nimtumie nani kutawala, nionyeshe wa kumtumia. Kwa sababu usiponionyesha wa kumtumia, usipokubali utumike, sitatawala, kwa sababu natawala kupitia wewe, natawala kupitia watu. Tawala nyumba yangu haimaanishi kwamba umekabidhi nyumba yako, anasubiri kwamba wewe nitakupa hekima ya kutawala. Naomba niende taratibu. Nehemia sura ya 4. Nehemia sura ya 4. Kama unaandika peke yake unaweza kuandika kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 17, lakini mimi nataka nianze kwa mstari wa 6. Nehemia alitoka kwenda kujenga mji wa Yerusalemu. Na katika kwenda kujenga mji wa Yerusalemu akakutana na changamoto nyingi sana, wa vizuizi, Akina Tobaya wamesimama, Sanbalati wamesimama, Mwarabu yuko amesimama, anasema hakuna kwa namna yote, hakuna kujenga. Naomba tusome 1, 2, 3. Basi tukaujenge ukuta, nao ukuta wote ukaunganishwa.
Maana watu walikuwa na moyo wa kufanya kazi.
Kumbuka, ukuta unajengwa kwa sababu watu wana moyo wa kufanya kazi. Hawa watu wana moyo wa kufanya kazi, ndio maana ukuta unajengwa. Mstari wa 7 tusome. Lakini ikawa Sanbalati, Tobaya, Mwarabu, Waamoni,
Waliposikia ya kuwa kazi ya kutengeneza kuta za Yerusalemu inaendelea na ya kuwa mahali palipobomoka panaanza kuzibwa, basi wakaghadhibika mno.
Haya ndiyo maisha. Wakati umejipanga kujenga maisha yako, kuna watu wanakasirika sana. Ni wangapi mlishawahi kuomba ukaomba ombi hili kwamba Mungu shusha maadui wangu? Ulishawahi kuomba hoja? Upo hapa? Naomba nikwambie kinachotokea. Wengine mjawahi kuomba. Nadhani ndio maana hamjawahi kujibiwa. Naomba nikwambie kinachotokea. Mara nyingi sana ukiomba kwamba Mungu shusha adui yangu, Mungu anachokifanya si kwamba anakuja kuporomosha adui yako. Anachokifanya anakuinua ili adui yako aonekane mdogo. Na ndio maana bado unaona anakula, anaishi, anasonga, anaendelea na maisha. Hivi ulishawahi kurudi kijijini kwenu ukaangalia ukasema kwamba hawa tumesoma nao, tumekaa nao, mbona kama maisha yao hayakui? Naomba nikuambie, utofauti ni kwamba maisha yao hayakui, lakini wako pale pale ulikoacha. Kwa hiyo Mungu anachokifanya, wewe ndiye anakuinua. Mtu yeyote, nisikilize eneo hili, ambaye anakuchukiza au anakukasirisha, anatafuta kukukasirisha, nitazungumza mambo matatu kwenye eneo hilo la msingi sana, au mawili. Ukiona mtu anakasirika kwa ajili yako, naomba wewe binafsi usipeleke hasira. Nitakufafanulia sababu. Kwa sababu huyo mtu tayari kuna kirusi kinachoitwa hasira ndani mwake tayari. Kwa hiyo kile ambacho nataka kukifanya ni kile ambacho kilichompa hasira kiendelee kufanya na kuikuza ili aendelee kujiua. Kuwa katika eneo hilo ambalo linamkasirisha. Kuwa kama ulianza kujenga nyumba alafu wanaanza kukasirika kwa sababu unajenga nyumba, hakikisha unamaliza hiyo nyumba ili wazidi kuungua ndani, waharibiwe ndani na waharibike ndani. Hawataharibika kwa maombi yako ya kwamba na waharibu kwa jina la Yesu, ni kuwe kwa jina la Yesu, na wanaharibikiwa kwa sababu ile hasira inazidi kuwaka ndani na inawachoma na kuwateketeza ndani kwa ndani. Kinachokwenda kuharibu hawa watu sio kwamba kuna nguvu nyingine inatoka nje kuharibu. Nguvu itakayotoka ndani mwao ndio itakayowala. Sijui kama umenielewa. Basi nikusomea andiko, yawezekana hujanielewa. Haleluya. Haleluya. Ezekieli 28 mstari wa 17 na 18, nataka nikusomee kipengele tu kidogo. Naweza nikasoma nikaendelea ili uweze kuelewa. Tusome. Moyo wako uliinuka kwa sababu ya uzuri wako, umeiharibu hekima yako kwa sababu ya mwangaza wako. Nimekutupa chini.
Nikulaze mbele ya wafalme.
Pate kukutazama. Tusome.
Kwa wingi wa uovu yako, katika uovu wa
Umepatia unajisi patakatifu pako. Basi nimetokeza moto kutoka.
Soma vizuri. Basi imetokeza moto kutoka ndani yako. Moto huo umetoka wapi? Huo moto umetoka wapi?
Ndani yako.
Moto huo ulikuwa ndani, ndio unaotumia kumteketeza mpaka unafika kwenye majivu. Huu moto sio wa nje, huu moto ni wa ndani. Unataka kumharibu shetani, moto unatoka ndani. Unataka kumharibu adui, moto unatoka ndani, sio nje. Si tunaochochea huo moto ule wapasuke. Fanikiwa mpaka anapasuka, kwa sababu moto huu uko ndani mwake. Sasa mtumishi wa Mungu, hii tunasema kwamba anatuma moto kwa jina la Yesu Kristo. Moto ni kwa ajili ya hukumu, lakini hii ya kuwamharibu inatoka ndani mwake. Anasema hivi, basi nimetokeza moto kutoka ndani yako, nao umekuteketeza, nami nimekufanya kuwa majivu juu ya nchi, machoni pa watu wote wa kutazama. Kwa hiyo moto huo umetoka ndani. Unajua ninyi hamjui jinsi ya kushughulikia hawa maadui. Unadhani tu kwamba nasema kwa jina la Yesu Kristo tunaharibu maadui. Hapo tunatangaza hukumu, lakini uharibifu halisi unatoka ndani. Mtu aliye na wivu kwa ajili yako hatumpigi kwa kusema na kupiga, unampiga kwa kuongeza kile unachokifanya ili wivu uzidi kuwaka ndani, na anateketea ndani kwa ndani, kwa sababu moto utatoka ndani mwake, sio nje. Najaribu kukuambia hivi, jiboreshe na kujiboresha na kujiboresha na kujiboresha. Kwa hiyo wivu unavyokuja, hasira zinavyokuja juu yako zinawaka kwa ajili yako, zizidi ziendelee kuwaka, na wakati huo uendelea kuinuka, na unavyozidi kuendelea kuinuka, anateketea ndani kwa ndani. Tunammaliza hivyo, hatummalizi kwa kusema kwamba anakupiga kwa jina la Yesu. Hivi ndivyo tunavyommaliza adui wa namna hiyo. Haleluya. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mifugo yangu haitakufa hata kama wanataka zife. Wametuma vitu kwa ajili ya kuondoa mifugo yangu, kuvuruga na kuisha kwamba wanakufa moja moja mpaka mwisho. Kwa sababu hiyo, leo hii maadui waliopanga, natangaza kwamba mafanikio yataonekana juu ya mifugo yangu. Ulichokifanya ni nini? Umejiinua, umejitengeneza, umetengeneza kinachowapa kuumia ili waendelee kuumia. Kwa sababu unavyopata maadui wengi ndivyo unavyokuwa sana. Naomba nikwambie, kama una maadui haujaanza kukua. Mwambie jirani yako neno hilo. Bado, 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 bado. Kwa sababu hawa maadui pamoja na washindani ambao tumezungumza Jumapili, kazi yao ni kupambana na kile kitu ambacho wamekiona kizuri. Usiogope adui, narudia tena, usiogope adui kwa sababu hakuwezi. Tutawasha huo moto walio ndani mwao, huo moto uendelee kuwaka. Na wanavyozidi kujenga uadui mkubwa, naomba nikwambie, ndivyo wanavyozidi kukua. Ukiona wamepoa bado hujasonga, takiwa usonge. Kuwa. Naomba nikwambie, njia nyepesi ya kugundua kwamba unakuwa ni wingi wa maadui ulionao. Kwa hiyo mlinzi akifanya ulinzi wake pasipo na Bwana, anafanya kazi bure. Anafanya kazi bure. Hivi kuna watu hapa mna dhana ya kwamba unataka kuondoa maadui wako wote.
Naomba niongee na watu ambao hasa Mungu amekupa kitu cha kumtumikia, idha popote, hata kama ni masuala ya kimadhabahu au popote huko nje, au kupitia karamu ulionayo au ujuzi ulionao, umepewa kutumika. Naomba nikwambie, lazima ajiinue au ajitokeze mtu wa kukupinga. Akikosekana wa kukupinga hautakuwa. Mara nyingi sana wanatokeaga nyumbani, na akikosekana wa kutokea nyumbani watatokea nje. Unajua kwamba wewe uliyekaa hapa umesababisha kuna mchungaji mmoja anaomba huko nje, anaomba sana na amesogea karibu na Mungu kwa sababu yako. Umepita makanisa mangapi mpaka umefika hapa? Mengi. Alafu yule mchungaji anaona kwamba kama huyu ananipinga huyu, kumbe umpingi wewe, umpingi wewe, umewekwa na Mungu karibu na nyumbani kwake au karibu na kanisa lake, lengo na makusudi, na bado unatoka pale ili azidi kuomba. Unajua kuna watu wanapita hapa na wanaenda kuomba, kusali mbali kwa ajili ya sisi kuomba. Wamewekwa makusudi na sio maadui wetu, wanatuamsha. Niliwahi kusema, na hii ni mara nyingine naizungumza jambo hili, ya kwamba ukiona kama wewe ni mtumishi wa Mungu, kuna mtu anajiinua kukupinga sana, au wakati mwingine kupambana na wewe sana, ni muda tu mfupi atakuja kutafuta msaada wako. Kwa hiyo shetani anachomfanyia, tengana naye ili usije ukapata nafasi ya kurudi kwake. Ndio maana wakati mwingine unajikuta kwamba wanatukana kweli. Mimi nikikuta hata kama ni jirani yangu hapa pembeni ananitukana, siwezi kumjibu. Najua ni kwamba nikimjibu nitamzuia nafasi ya kuja kutafuta msaada kwangu, kwa sababu huyu nampa tu mwaka mmoja atakuja. Ni mwaka tu, yani mwaka kwanza ni mwingi sana, nampa tu mwaka mmoja. Kwa hiyo mtu yeyote anayeona kwamba anapambana na kile cha kwako, anakihitaji hicho kitu kesho. Anakipinga sana kile ulicho nacho, kesho anakihitaji. Kesho kesho kuta atakihitaji. Kwa hiyo shetani anamtenga na hicho kitu ulicho nacho, kwa sababu unajua kwamba hiki utakihitaji kesho. Kuna watu ambao umewatukana, wengine mko hapa, na inawezekana hata mimi uliwahi kunitukana, lakini sikujibu na uko hapa. Kwa sababu inafika wakati sio wewe, shetani anakutenga na mimi, kwa sababu unajua kabisa utanihitaji kesho. Kuna wengine mko hapa katikati yetu hapa, na wengine mnanisikiliza, ambao nyie mliokuwa mnasema kwamba siwezi kumsikiliza nabii, manabii wote ni wa uongo, na mmewatukana manabii, lakini leo hii uko na nabii, si ndio? Kwa nini shetani alichokuwa nakifanya asababishe utukane manabii wote? Kwa sababu unajua kesho utamhitaji nabii. Sio kwamba ulikuwa utaki hao watu, ni kwamba alikuwa anakutenga nao. Wakati mwingine uwezi unakaa chini unasema kwamba niliwasema, sijawahi kutubu hili. Naomba tu useme ndani ya moyo wako, nisamehe Mungu kwa sababu ya kuwatukana hawa watu, kumbe nilikuwa na wahitaji. Haleluya. Kwa hiyo moto huo ulioko ndani mwao, wivu ulio ndani mwao ndio utakaowamaliza. Kwa hiyo Mungu anachokifanya yeye anakuinua wewe. Naomba nirudi kwenye Nehemia. Nipe mstari wa 8. Kwa hiyo hawa watu walighadhabika sana. Tena maandiko yanasema walighadhabika mno, si ndio? Kwa sababu ya kazi inayoendelea. Sasa Yerusalemu inawahusu nini? Aha. Wakafanya shauri wote pamoja kuja kupigana na Yerusalemu na kufanya machafuko humo. Wapi? Humo humo. Kwa lugha nyingine walikuwa hawaishi humo, hawakuwa watu wa humo. Na wakajikusanya wakasema tunaenda kupambana. Kuna watu ambao wamejikusanya kwa ajili ya kupambana na wewe. Mungu atakupa hekima jinsi ya kupambana na hawa watu.
Kuna namna ya kupambana nao na Mungu atakupa ujuzi. Hivi ndivyo tunavyopambana na hawa watu. Hatunyanyuki tu kuenda kufyatua maneno. Kuna namna tunavyopambana na hawa watu. Mstari wa 9. Anasema bali sisi, baada ya wale watu kujikusanya na kufanya yote, anasema bali sisi tulimuomba dua Mungu wetu. Kwa hiyo sila yao ilikuwa ni nini? Ni kumuomba Mungu. Wakamuomba Mungu. Aha. Tena tusome.
Tena tukaweka walinzi mchana na usiku kwa sababu yao ili kuwalinda.
Hebu nisikilize. Huyu ndiye aliyetoka kumuomba Mungu, alafu akaweka mlinzi. Hawa watu wamemuomba Mungu, walivyomaliza kumuomba Mungu wakaweka walinzi. Kwa kuwa Mungu anatumia watu kwa ajili ya kukamilisha ulichomuomba. Kwa hiyo wakaweka mlinzi, na walinzi walioweka ni mchana na usiku. Kwa hiyo hao wanalinda nyakati zote. Mchana wanalinda, usiku wanalinda. Kwa hiyo wakawa wanalinda mchana na usiku. Naomba nikwambie, mlinzi alindapo pasipo na Bwana, huyu anafanya kazi bure. Kwa hiyo natakiwa tufanye kazi na Bwana, tulinde na Bwana, tufanye biashara na Bwana, tujenge na Bwana, tufanye utumishi wetu na Bwana. Hakikisha unafanya na Bwana, kwa sababu usipofanya na Bwana unafanya kazi bure. Kwa unatakiwa ufanye na nani? Na Bwana. Mstari wa 10. Hii nataka tusome wote.
Wakasema Yuda, nguvu zao wachukuao mizigo
Na kifusi tele nzito, tusiweze kuujenga ukuta.
Naomba niende taratibu. Anachokisema Yuda, anasema wakasema Yuda. Nitakueleza kwa nini Yuda. Wakasema Yuda, nguvu zao wachukuao mizigo zimedhoofika. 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 Yuda alikuwa na ujuzi ndani mwake wa kuangalia watu wanaofanya kazi ya kwamba hapa wamedhoofika. Na hii ni ujuzi uliokuwa ndani ya Yuda. Yuda ni nini? Yuda ni sifa. Maana ya Yuda maana yake ni sifa. Naomba nikuambie kitu hiki. Kukija nyakati za sifa, unaweza ukakaa pembeni ukaangalia ukajua kabisa yule amedhoofika nafsi, yule amedhoofika rohoni, yule amedhoofika kwenye sehemu, amedhoofika kwa kuangalia tu hivi jinsi anavyomsifu Mungu. Kwa hiyo ukiwa unamsifu Mungu kwa udhaifu, tunajua ya kwamba umedhoofika. Mimi nashangaa sana, unamsifu Mungu, unafanya sifa za Mungu, yaani uko ndani ya mfumo wa Yuda, lakini umedhoofika. Yuda alikuwa na uwezo ndani mwake wa kugundua na kujua kwamba waliodhoofika ni akina nani. Na anasema waliodhoofika ni wabeba mizigo. Ni namna gani unavyomsifu Mungu? Huko ndiko tunakokusanya nguvu na huko ndiko tunakoonekana tuliodhoofika. Kwenye sifa. Kuna wengine hamwezi kumsifu Mungu kwa sababu umedhoofika. Hivi tukianza sifa wakati huu, utamsifu Mungu kama mtu aliye na nguvu au mtu aliyedhoofika? Hapo ndipo tutakapojua umedhoofika. Hii haijalishi wewe ni nani.
Haijalishi, narudia tena, hii haijalishi wewe ni nani, tunaangalia huko ndani. Naomba nikuambie, ukitaka kutabiri na kugundua waliodhoofika, fika wakati wa sifa, alafu angalie jinsi wanavyosifu. Unaangalia tu kwamba kadhoofika yule, yule naye kadhoofika, yule naye ana mawazo ya marejesho, yule naye ana mawazo ya watoto wamemtukana, yule naye ana mawazo si ya biashara, yule naye ana mawazo ya kazi, yule naye ana mawazo ya mume, mwingine ana mawazo ya mke, mwingine ana mawazo, yani wamedhoofika. Huwezi kumsifu Mungu, huwezi. Nakupa tu mbinu, simama hapa Jumapili wakianza sifa, angalia tu wewe, angaza tu macho hivi uone waliodhoofika. Utawaona tu waliodhoofika wanavyomsifu Mungu. Wamedhoofika wote na wategemea hata kupata nguvu. Nakupa mbinu ya kuwa nabii katikati ya watu wanaosifu na kujua matatizo yao kwa kuangalia jinsi wanavyomsifu Mungu. Alafu unamuonyesha shetani akikaa pembeni tu hivyo anaangalia, anasema kwamba yule kumbe nimeshamdhoofisha, yule naye kumbe nimemweza. Naomba nikuambie, kuna wakati mwingine takiwa umsifu Mungu mpaka anajishangaa kwamba Yesu nimemweza, huyu naye nimemweza. Wala sifuje Mungu. Hii ndio ilikuwa ni swala la Daudi. Daudi alikuwa anamsifu Mungu hata kama amedhoofishwa. Anajaribu kumuonyesha adui ya kwamba nimemkushinda, hujanidhoofisha. Kuna wakati mwingine ukiwa umesimama kwenye kiti hivyo unaangalia kwenye kona ile mpaka kwenye kona ya mwisho, unasema kwamba wote mmepigika. Alafu ndio unatafuta kona yako sasa, unaanza kumsifu Mungu. Nasema mimi natengana na waliodhoofika. Mimi sitakubali kudhoofika. Si ndio pale ambapo unakuta watu ainuliwe Bwana wa mabwana, alafu mtu kashika kabisa, ainuliwe ametenda mema, si ndio? Yaani kadhoofika mpaka mwisho, na bado anamuonyesha shetani kadhoofika. Nenda ukakae chini siku moja ukiwa sio hata kukaa, kusimama kwenye kona yako, angalia waliodhoofika, alafu mwambie Mungu watie nguvu, Mungu watie nguvu hao watu. Alafu usisimame muda wote tu na wewe unasimama, na wewe umedhoofika. Kama umesimama muda wote na wewe umedhoofika katikati waliodhoofika. Uweze ukamsifu Mungu kwa namna hiyo, lakini kumsifu Mungu ukiwa haujadhoofika, umedhoofika ni ngumu. Haleluya.
Amen.
Alafu anasema kifusi tele zipo, uchafu umejaa. Yaani kwanza wamedhoofika, alafu pili kuna uchafu mwingi. Yaani kama una mauchafu yamejirundika pale ndani ndani, uwezo pia kumsifu Mungu. Kwa hiyo moja, kuna udhaifu au umedhoofika, lakini pili una uchafu mwingi. Na wakati huo uweze kujijenga, ujenzi hauwezekani tena. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo hatuwezi kujenga. Kwa hiyo mtu aliye na ujuzi wa kuangalia udhaifu walionao pamoja na udhaifu walionao pamoja na uchafu uliopo, unaangaliwa ndani ya sifa. Haleluya. Uchafu ni mwingi. Uchafu ni mwingi. Kwa hiyo huwezi kumsifu Mungu tena. Moja kati ya silaha ya muhimu sana Ya kumshinda adui ni sifa. Moja kati ya silaha ya muhimu ya kushinda adui ni sifa. Moja kati ya silaha ya muhimu sana ya kumshinda adui, moja kati ya silaha ya muhimu sana ya kumshinda adui ni sifa. Au nikuonyeshe? Nikuonyeshe. Sio eneo la somo yangu, lakini naomba nikuonyeshe. Nyakati wa Pili sura ya 20. Anasema 21 nianzie. Nimesema mstari wa 21. Naye alipokwisha kufanya shauri na watu, akawaambia wale watakao muimbia Bwana na kumsifu katika uzuri wa utakatifu. Sio uzuri na utakatifu, uzuri wa utakatifu. Sio uzuri na utakatifu, ni uzuri wa utakatifu. Najua asilimia kubwa yawezekana mlisoma uzuri na utakatifu, lakini hii inaitwa uzuri wa utakatifu. Au Biblia yako imeandikwaje? Na kumsifu katika uzuri wa utakatifu, wakitoka mbele ya jeshi. Wapi? Wanaotakiwa kutangulia ni akina nani? Kwa mujibu wa nabii anasema kwamba naanzia rohoni namalizia mwilini. Kamuulize kilichotokea kati ya hao watu wawili. Anamwambia nabii ya kwamba nilaanie hawa watu, Balaamu na Balaki, nilaanie hawa watu ili niweze kuwapiga. Kwa hiyo anza na laana, alafu mimi naenda na jeshi. Anasema hivi, nifanyie utaratibu mmoja tu hivi, nilaanie hawa watu alafu mimi niende nikawapige. Anatafuta nabii wa kwenda kuwalaani. Akajaribu ya kwanza, akajibu mlima wa pili, akajibu mlima wa tatu, akajibu mlima wa nne, mpaka anafika sita, ikashindikana. Hatimaye anamwambia hivi, huwezi ukalaani aliyebarikiwa. Alijaribu, sio kwamba kujaribu, alijaribu, ikashindikana. Lakini point yangu ni hii, nilaanie kwanza hawa watu. Ukiweza kuwalaani, mimi nitaenda kuwapiga. Kuna mtu anatafuta kukukasirisha ili ukasirike ili aweze kukupiga. Kuna mtu anatafuta ugomvi ili upate kugomba huko ili aweze kukumaliza. Mchungaji mmoja alikuwa anatoa mfano siku moja, tulikuwa ni kwenye mfungo ya mwanzo wa mwaka. Akatoa mfano mmoja mzuri sana. Akasema kulikuwa na binti mmoja alikuwa anaenda alienda kanisani. Na wakati anaenda kanisani, Mungu alimwandalia maombi aliyoomba. Na wakati akiwa njiani akakutana na mwanaume mmoja akamtukana miguu kama mstimu wa umeme. Akakasirika. Baada ya hapo akapoteza kila kitu. Kila kitu. Kila kitu. Aliumia. Alikuwa anatafuta hasira ndani mwake ili aweze kumaliza. Nilaanie hawa watu ili niweze kuwapiga. Nilaanie hawa watu. Ukiweza kuwalaani, mbona mimi nitawapiga? Kwa hiyo hii laana ikishuka juu yao, wakati mwingine unapigwa kwa sababu umebeba laana. Kirusi kilichoko ndani mwako ni laana. Ndio maana unapigwa kwa wepesi. Wakati mwingine umekwisha toka kwenye njia tayari, ndio maana unapigwa kwa wepesi. Usikubali kutoka kwenye njia. Na ukijikuta umetoka, mwenye yake anaweza kaanguka hata mara saba bado anainuka. Na kukwambia hivi, rudi tena. Rudi tena. Rudi tena. Kwa hiyo akafanya shauri, akaweka waimbaji. Alafu waimbaji kwa wanasema hivi na kusema, mshukuruni Bwana. Mshukuruni nani? Hivi ndivyo alivyokuwa naimba hao waimbaji. Mshukuruni Bwana kwa maana fadhili zake ni za milele.
Naomba kabla sijafafanua hilo, milele inamaanisha muda pasipokuwa na mwisho. Na ndio maana milele. Muda usiokuwa na mwisho, muda pasipokuwa na mwisho. Ndio maana milele. Ni muda pasipokuwa na mwisho. Naomba nikufafanulie kitu. Naomba nikufafanulie kitu. Hii itakusaidia. Anasema hivi, hivi ndivyo walivyokuwa naimba. Na hii ndio ilikuwa ni imani yao. Mshukuruni Bwana kwa kuwa fadhili zake, au kwa maana fadhili zake ni za milele. Wangapi wameshawahi kwenda kwenye harusi? Umehudhuria harusi, punga hivi. Kuna wakati kutengeneza mafanikio ya harusi ile huwa wanatafuta wanaoitwa wafadhili. Wale wafadhili ndio wanaotoa fedha zinazosimamia harusi. Natoa mfano ambao unaweza ukaeleweka kwa wote. Kuna watu ambao wanafadhili timu ni ya mpira. Yaani kuna wakati mwingine hawana hata faida na timu ya mpira, lakini wanaifadhili. Wengine wanafadhili kwaya, wengine wanafadhili kazi ya Mungu na vitu kama hivyo kwa fedha zao. Yaani fadhili anayezungumzia ni pale ambapo kuna mtu amesimamia jambo hili kwa gharama zake zote. Hili jambo analisimamia kwa gharama zake zote. Yaani mimi natembea hivi nikiwa na ujasiri moja, nafadhiliwa na Bwana. Hivi wewe unafadhiliwa na nani? Yaani gharama zangu, expenses zote, gharama zote za maisha yangu anazitoa Bwana. Anasema hivi, fadhili zako ni za nafafanulia mtu Kiswahili ili aweze kuelewa Kiswahili. Kwa nini hili jambo linatokea na linatokea kwenye mazingira? Kwa sababu wanamfadhili ambaye anaitwa Bwana. Alafu anasema hivi, fadhili zake ni za milele. Kwa hiyo yeye anatufadhili sasa na hata milele. Huu ufadhili sio wa hapa peke yake. Anatufadhili kwenye hili na yanayokuja pia atatufadhili. Fadhili zake ni za milele. Huo wimbo ulikuwa na maana na ulikuwa na uelewa mkubwa sana, niseme kinabii zaidi, na kwa uelewa ya kwamba wanafadhiliwa vita vyao na Bwana. Naomba nikuonyeshe jinsi walivyofadhiliwa vita vyao baada ya kugundua kwamba Bwana ndio mfadhili wao. Mstari unaofuata. Nataka tusome wote. Nao walipoanza kuimba na kusifu, Bwana akaweka waviziao juu ya wana wa Amoni na Moabu na wa mlima Seiri, waliokuja juu ya Yuda, nao wakapigwa. Walipigwaje? Sio fadhili za Bwana, walipigwaje? Mstari unaofuata. Walipigwaje? Soma. Kwani wana wa Amoni na wana wa Moabu
waliondokea wenyeji wa mlima Seiri kuwaulia mbali na kuwaharibu. Nao walipokwisha kuwakomesha hao wakaao Seiri, wakajitia kuharibu kila mtu.
Ina maana kwamba hakuna naye baki. Wakaanza wakamalizana na wale, wakaanza kujichinja wenyewe kwa wenyewe. Walipomaliza wenyewe kwa wenyewe, mpaka wa mwisho aliamua kujiua mwenyewe. Hizo ni fadhili za Bwana. Hizo ni fadhili za Bwana. Bwana ameamua kuchukua mazima mazima kufadhili vita vyako, kufadhili biashara zako, kufadhili familia yako, kufadhili ndoa yako, kufadhili utumishi wako, kufadhili wanao. Anaweza kukufadhili Mungu. Unajua mnaimbaga tu tumshukuru Bwana kwa kuwa fadhili zake za milele. Ujue tafadhili ni nini? Unajua kwamba inawezekana unajua fadhili ni fadhila tu ya kusaidiwa, yani na hujaibeba kama ni fadhila, kama fadhila. Fadhili zake ni za milele. Ufadhili huu alioufanya, inawezekana nikisema ufadhili ndio lugha ambayo unaielewa kwamba ni ina uzito kuliko fadhila. Unasoma, Mungu anaweza kufadhili masomo yako.
Uko kwenye ndoa, anaweza kufadhili ndoa hiyo. Uko kwenye biashara, anaweza kufadhili biashara hiyo. Uko kwenye kazi, anaweza kufadhili kazi hiyo. Mungu anaweza kukufadhili. Anaweza kukufadhili. Ukifadhiliwa na Bwana. Hivi ujasiri tulionao ni huu ya kwamba tunamfadhili anayetufadhili. Sifi kwa sababu nafadhiliwa, vita vyangu vinafadhiliwa na Bwana. Nitampiga mchana, nitapiga jioni, nampiga usiku kwa sababu nafadhiliwa na Bwana. Ufadhili wangu uko katika Bwana. Nikikwambia uwe na ujasiri na imani, na kushangaa kwa nini utake kuwa na ujasiri na imani. Ya kwamba hivi ni nani aliyekuambia utajenga nyumba? Ulijiambia mwenyewe? Mungu alisema na wewe na ameanza, ataimaliza, anaifadhili yeye. Kama wana wa Moabu wanapambana na wana wa Israeli, wote wanapambana mpaka vita vinaisha, na watu wanaimba tu. Ni wimbo tu. Ni wimbo tu. Na wanaimba nini? Fadhili zako. Wanaimba fadhili. Hujaimba hata neema, unaimba fadhili. Hivi ulishawahi kuingia kwenye chumba ukasema kwamba mimi neema naijua, nataka nimwimbe Mungu wa neema kwenye maisha yangu mpaka nione neema? Sijui nyie mnatungaje nyimbo? Waimbaji nyie mnatungaje nyimbo? Mimi najua Mungu wa fadhili. Nikitunga wimbo wa fadhili wewe huwezi ukasimama. Kwa sababu ya nini? Najua fadhili za Mungu. Nikitunga wimbo wa neema itakuwaje? Kwa sababu najua neema ya Mungu. Na itaimba neema ya Mungu kwa sababu naijua neema ya Mungu. Nikitunga kibali sasa. Hivi ndivyo Daudi alivyokuwa anashinda. Kwa kuwa alikuwa anajua kibali cha Mungu, neema ya Mungu, kufadhiliwa na Mungu, fadhili za Mungu. Kwa hiyo hawa watu hawakutaka neema. Hawa watu hawakutaka jambo jingine, walitaka tu hivi vita vifadhiliwe na Mungu. Hivyo unataka jambo lako lifadhiliwe na Mungu, na Bwana. Ili ulionaye jambo ambalo unaliona ni zito kiwango hicho ambacho inakusumbua, ufadhili unaohitaji ni wa Bwana. Unajua kwa nini neno Bwana sio Mungu, ni Bwana. Sidhani kwa nini sio Mungu, ni Bwana. Kwa sababu ni mmiliki mpaka na huyu anayejipiga mwenyewe. Nakwambia hivi, Mungu ni tajiri wa watu. Kama anataka kukusaidia kupitia watu, ni mtajiri wa watu. Kuna watu bilioni 9.2 hapa duniani. Anaweza kuokota yeyote, bilioni yeyote anaweza kumuokota na akamtumia. Oh, Mungu wangu, afya hii imenisumbua, nifadhili kwenye hili. Nyumba hii imenisumbua, nifadhili kwenye hili. Watoto hawa wananisumbua, nifadhili kwenye malezi haya. Huu utumishi unanisumbua, nifadhili kwenye hili. Huu uchumi unanichenga, basi nifadhili kwenye hili. Wewe umeshawahi kuomba fadhili za Mungu? Unaomba neema, lakini nakuleta kwenye sura ya kuomba fadhila za Mungu ili Mungu akufadhili kwenye maisha yako. Anaweza kukufadhili. Una maisha ambayo ukiangalia unaweza kana ni magumu. Naomba nikwambie, usionekane tena ukiwa kwenye sifa ya kwamba wewe ni dhaifu, umedhoofika. Tafuta fadhili za Mungu. Unatembea kwenye maisha yaliyofadhiliwa na Mungu. Umeifadhiliwa na Mungu. Mungu anaweza kukufadhili. Ana uwezo huo. Ana uwezo huo. Ujasiri wangu ni huu. Hata wakiinuka kupambana na mimi leo, hivyo vita vimefadhiliwa na Mungu. Unajua nina ujasiri mmoja, wengine nataka niwaingizie ujasiri huu. Nikinunua mnyama au nikifanya biashara aina yoyote na Nataka kuzungumza hili na Mungu. Moja tu kabla ya yote. Mungu fadhili hii biashara. Kama hujawahi kufanya hivyo, rudi sasa ukamwambie, nifadhili. Nikikosa pesa nisaidie. Wakija wameinuka kupambana wewe nisaidie. Wewe ndio uwe mfadhili wangu. Anayekufadhili. Nyinyi mmefadhili harusi za watu, mmefadhili masomo ya watu, mmefadhili vitu vingi mpaka watu wamefika hatua nzuri, lakini wewe haujajua ya kwamba Mungu anaweza kukufadhili. Nataka ujue leo hii kwamba Mungu anaweza kukufadhili. Inawezekana alikuwa anakufadhili lakini hujui kwamba anakufadhili. Leo hii basi ujue kwamba unafadhiliwa. Ni ufadhili uliopata ndani ya Bwana. Mmiliki wa ardhi atakupa ardhi kwa sababu ni mfadhili wako. Mlinzi na mjenzi, hasa mjenzi akijenga pasipo na Bwana anafanya kazi bure, na mlinzi vivyo hivyo. Anasema hivi, Bwana asipoijenga nyumba, wajengao wafanya kazi bure. Bwana asipoulinda mji, yeye aulindaye akesha bure. Haleluya. Haya nayasema kwa sababu nataka nikujengee ujasiri na usimame, kwa sababu najua unamfadhili. Hautajenga bure, hautalinda bure, kwa sababu kuna mfadhili pia. Unaye Bwana. Unaye Bwana. Nasema unaye Bwana. Natamka neno hili juu yako. Wakati nafanya biashara zako, Bwana akusaidie. Wakati nafanya mambo yako yaliyo mazuri ambayo yanahitaji msaada wa kiungu, fadhila zako ambazo umezifanya nyuma zitajibu, na Mungu akufadhili kwa jina la Yesu Kristo. Nasema Mungu akufadhili katika jina la Yesu Kristo. Kwenye biashara zako akufadhili. Kwenye uchumi wako akufadhili. Kwenye nyumba yako akufadhili. Kwenye kazi yako akufadhili. Ukafadhiliwe na Mungu na Bwana kwa jina la Yesu Kristo. Bwana akawe ni fadhili zako katika jina la Yesu Kristo. Amina. Kaa kwenye kiti chako. Roho hii ya kufadhiliwa, siri hii ya kufadhiliwa, natamani isikuache. Wengine tunaziona faida kwa sababu tumefadhiliwa. Hatuwezi peke yetu. Hatuwezi peke yetu. Anasema kwamba wewe ni mwanamke huwezi ukafanikisha haya. Naomba nikwambie umefadhiliwa. Mwambie jirani yako unamfadhili. Unapata mfadhili na mfadhili wako ni Bwana. Mfadhili wako ni Bwana. Mwambie mfadhili wako ni Bwana. Inawezekana ajui, inawezekana ana mwingine, lakini sponsor wangu mimi ni Bwana. Huyo ndio sponsor niliye naye, sina mwingine. Usije ukakubali kwenda kufanya kazi yoyote ya kiungu pasipo na kutiwa nguvu ya kwenda kuifanya. Usikubali, kwa sababu ukitiwa nguvu una nguvu inayokupeleka. Natamani ukiwa unalinda usilinde bure. Nehemia 4:17. Nehemiah chapter number 4 verse number 17. Anasema watu wale walioujenga ukuta na wale waliochukua mizigo walijitwika wenyewe. Walitwishwa? Aha.
Wajitwika wenyewe.
Kila mtu alifanya kazi kwa mkono mmoja. Malizia.
Mkono wake wa pili alishika silaha yake.
Naomba nikupe maana ya kwanza ya neno hilo ni kwamba wito wako, karama yako au kile ambacho Mungu amekupa iwe namba moja. Vita iwe ni jambo la pili kabisa. Yaani wewe umeweka vita mbele kuliko assignment uliyopewa. Lakini vita vyako vilinde hiki unachokifanya. Yaani mkono huu ulinde kinachofanywa na mkono huu mwingine. Kwa hiyo wewe mkono huu nimekupa kazi ya ulinzi, na ulinzi wako ni kwa ajili ya mkono huu unaofanya kazi. Sijui kwa nini ninyi mnapiga vita? Mnapiga vita kwa ajili ya kushinda adui au mnapiga vita kwa ajili ya kufanya ulinzi? Kushinda adui. Unataka kupiga tu adui, apigwe apigwe adui. Naomba nikwambie, unatakiwa uwe na mbinu za ulinzi. Kwa sababu silaha za Bwana, kujaribu kuziangalia kwenye Efeso, silaha zote zinazoorodheshwa pale kwenye Efeso hiyo 6 kuanzia mstari wa 11, zote hizo zinazoorodheshwa pale, silaha zote ni za ulinzi. Vaeni silaha zote za Bwana mpate kushinda hila za shetani. Mkishafanya hivyo, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Katika utawala wa roho. Kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu, mpate silaha za Mungu, mpate
Kuweza kushindana
mpate kuweza. Tusoma soma. Mpate
siku ya uovu, na mkisha kuyatimiza yote kusimama.
Naomba niende taratibu. Nadhani hujawahi kuisoma hivi. Anasema hivi, mpate kuweza kushindana. Wewe unataka kushindana, una uwezo. Hivi ndivyo vinavyokupa uwezo, kwa sababu umejilinda vya kutosha. Kwa hiyo endelea kupambana, kwa sababu umeshajilinda, una uwezo. Aha. Tukisimama, soma mstari wa 14. Basi simama hali mmejifunga kweli viunoni na
Kuvaa diria ya haki
ulinzi. Twende.
Na kufungiwa miguu tayari tupatao kwa ajili ya amani.
Zaidi ya yote mkitwaa ngao,
Ambayo kwa hiyo mtaweza kuzima
si bado nalinda tu mishale ya namna gani? Yenye moto. Yenye moto, sio ya adui, ya muovu. Hivi adui yako ameshafika kwenye hatua ya uovu. Inawezekana wewe unapambana na viadui adui ambavyo hata vinaga uovu ndani yake. Unajua kuna watu una adui ambao umeshafika kwenye uovu, anafanya kitu uovu. Ovu. Kuna wengine wanafanya vya hatari, lakini vile wengine wanafanya ovu. Yaani huyu ameshafika. Huyu adui afanyi vya hatari tu peke yake. Huyu anafanya vya ovu. Ovu. Huyu adui. Yaani kama ni ugonjwa, ugonjwa unapewa ugonjwa wa uovu. Jina lake nani? Muovu, si ndio? Muovu eti? Au amemuita adui? Muovu. Katika masuala alikofika sasa hivi ni hatua ya uovu. Anafanya kwa uovu. Hivi unajua uovu? Ulishawahi kupigwa vita vya uovu yenye matokeo kabisa, ikipigwa unaweza kweli muovu amenipiga. Huyu si adui wa kawaida. Unaweza ukawa na vita na mama yako mzazi, lakini akakupiga vita vikaonekana. Ikishafika hatua za uovu, Mimi sijui mnasomaje maandiko wakati Mungu anazungumza mambo haya. Haya ni mapigano, na unapigana na mtu anayeitwa mwovu. Akifanya kitu ni cha uovu. Hivi unadhani uovu ni dhambi au ni kosa? Haya. Ila kikubwa ni hii, unapambana na muovu. Vita vyako unapambana na muovu. Hivyo ushawahi kupigwa kofi ovu? Wazungu wanaita evil slap. Ni kofi hatari lakini ni ovu. Yaani kofi ambako ikiingia kwenye shavu hivi inafanya setting upya ya jinsi unavyowaza. Mawazo yako yote yanabadilishwa badilishwa. Wanafanya kinachoitwa reset. Hiki kitu tunachoitwa mindset. Niliwahi kuzungumza swala hili, wanaojua kizungu kidogo. Mindset. Hiki kitu tafsiri nyepesi, mindset is setting of the mind. Yaani hii setting inafanyika kwenye akili zako kule. Umesetiwa kwamba shetani atakumaliza, na kuambia shetani unamuweza. Na kuseti upya. Hii ndio reset, itafanya reset. Hii kama imegoma kufanya resetting basi nitafanya reboot. Nitaireboot kompyuta yote. Simegoma kuseti vizuri. Nitaireboot hiyo kompyuta yote. Alafu nitafanya setting upya. Ndio maana nawaambia mara nyingi sana, ukiwa umekuja kwenye eneo kama hili kufundishwa, hata baada ya kutoka hapa, ukiwa unaingia kwenye kanisa lolote, usiingie na akili ya kwamba kunilinganisha na huyo mtumishi wa Mungu. Hauwezi kutulinganisha. Hautamuelewa. Wewe mchukue jinsi alivyo, msikilize, imetosha. Na ukitaka kutulinganisha, naomba nikwambie hivi, hawezi kuseti upya tena ufahamu wako. Kumta kutupima. Ndio maana inafika hatua mtakaa nyumbani. Anajua asilimia kubwa mkitoka hapa Mwanza, mkaenda sehemu nyingine, mnakwenda kukaa nyumbani. Hamwendi kanisani. Kwa sababu nataka kunipima na huyo mtu. Usinipime na huyo mtu, na huyo mtu usipime na mimi. Hatulingani, kila mmoja kapewa wito wa kwake na nafasi yake. Mungu aingilie kati. Na hivi ndivyo Mungu anatakiwa kuingilia kati. Naomba nikuulize, somo letu ni nini? Kwa sauti. Ehe, lengo ni kwamba usilinde bure, usijenge bure. Mungu aweze kuingilia kati. Mungu aingilie kati. Mwambie jirani yako, Mungu ingilia kati.
Mungu ingilia kati.
Aingilie kati. Huku hapa tunafanya kazi hii kwa mkono huu, lakini mkono huu unafanya ulinzi tu. Unabeba silaha. Usikubali, beba silaha na silaha yako. Piga kazi huku huku unalinda unachokifanya. Linda unachokifanya. Hili jambo natamani sana iingie kila mtu. Hebu jiambie mwenyewe, linda unachokifanya. Kwa nini? Kwa sababu inatakiwa unachokifanya kilindwe, kwa sababu kitaharibiwa usipoilinda. Na wewe ukilinda pasipo na Bwana unafanya kazi bure. Unatakiwa ulinde na Bwana kwa sababu unailinda mwilini na rohoni. Haleluya. Tunalinda tunachokifanya. Tunalinda tunachokifanya. Hakikisha unalinda unachokifanya. Hakikisha unalinda. Fanya ulinzi kwa kile unachokifanya. Unalea watoto wako, walinde.
Mungu anamwambia Adam, bustani hii uitunze na kuilima. Hakikisha unailinda, itunze na uilime. Ulinzi ni muhimu sana, na kazi iendelee pia. Usiache kazi unalinda. Wakati mwingine ukiwa unatembea kwenye nyumba yako unafanya ulinzi, kukagua vitu vyako kwa jina la Yesu Kristo. Asante kwa siku ya leo. Asante kwa sababu umefanya yote haya na bado umenilinda mpaka sasa. Bwana, najua nikiwa nalinda nafanya kazi bure pasipo na wewe. Hata mwili huu ukanisaidia kuulinda. Ulinzi wako unauthamini. Nikiwa natembea, nikiwa naenda popote, ulinzi wako ni wa muhimu. Unamkumbusha kwa sababu ukiwa nalinda pasipo na yeye, nafanya kazi bure. Haleluya. Linda na Bwana. Mwambie jirani yako, linda na Bwana. Jenga na Bwana. Fanya biashara na Bwana. Linda, lea familia yako na Bwana. Hakikisha hivi vitu vinatembea pamoja na Bwana. Angalia jinsi Mungu anavyoiweka kwenye Efeso sura ya 5 mstari wa kwanza. Anazungumza na watoto na anazungumza na baba zao pia. Anasema hivi. Sorry, nipe sura ya 6. Sura ya 6 mstari wa kwanza. 6 mstari wa kwanza. Anasema hivi, enyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana. Kwa hiyo utii ufanyikeje? Katika Bwana, si ndio? Maana hii ndiyo haki. Hii ndiyo haki. Mstari wa pili. Waheshimuni baba yako na mama yako. Amri hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi. Mstari unaofuata. Upate heri ukae siku nyingi katika dunia. Tuendelee. Nanyi akina baba, hawajawacha akina baba, tusikilize Mungu anazungumza na ninyi, anasemaje?
Msiwachokoze watoto wenu, bali waleeni katika adabu na maonyo ya Bwana.
Amina. Amina. Ukisoma tafsiri ya Kiingereza inaiweka hivi: Children, obey your parents in the Lord, for this is right. Honor your father and mother. This is the first commandment with a promise. And you fathers, provoke not your children to anger, but bring them up in the nature and admonition of the Lord. Huo ni mstari wa 4. Anasema, and you fathers, provoke not your children to wrath. Tafsiri hii inasema wrath, tafsiri nyingine inasema anger. But bring them up in the nature and admonition of the Lord. Muhimu sana katika njia ya Bwana. Hello.
Amen.
Katika njia ya Bwana. Kwa hiyo ameongea na watoto, ameongea na baba zao. Hajaongea na watoto peke yao, wazazi peke yao, ameongea na baba zao. Katika njia ya Bwana. Amina. Amina.
Amen.
Nataka usimame na uombe ombi hili. Na wakati unaomba, hakikisha unaomba kweli. Bwana, sababisha kila kitu tunachokifanya ukawe kati ya shughuli zangu zote. Shughuli zangu zote. Ukawe kati ya shughuli zangu zote. Na unajua shughuli zako hizo ambazo namwalika. Hakikisha unaomba. Omba mahali ulipo.
Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Baba, sababisha ukae
Bwana, katika jina lako Yesu Kristo, na kualika katika shughuli zangu zote, ukapate kukaa ndani ya shughuli zangu zote ninazozifanya, ili ukapate kunisaidia. Unisaidie katika wito ulionipa, unisaidie katika ulinzi wa vitu ulionipa, unisaidie katika mali ulizoweka kwangu, unisaidie katika familia ulionipa mimi, unisaidie katika vitu ulivyoweka kwenye mikono yangu, unisaidie katika mazingira haya, na wewe uwe miongoni na katikati ya ulinzi ambao umeweka ndani mwangu. Kwa kuwa nataka kujenga biashara, kwa kuwa nataka nijenge wito, nataka nijenge kazi ulioweka ndani mwangu, nataka nijenge kile ulichoachilia ndani mwangu, kwa jina lako Yesu Kristo. La karabadiaka
Katika jina la Yesu.
li karabadiaka.
Shughuli za mikono yangu, zangu Bwana, achilia
Hakikisha unaomba. Rakalabadiaka,
ukawe Mungu,
uwe sehemu katika jina la Yesu Kristo. Natamani kwa uweza wako, nataji kwa uweza wako, na kuomba kwa uweza wako, na kuhitaji kwa uweza wako, ukawe sehemu ya afya hii ninayoijenga, ukawe ni sehemu ya wito huu ninaojenga, ukawe sehemu ya familia hii ninayoijenga, ukawe sehemu ya kazi hizi ninazozifanya, ukawe sehemu ya ulinzi na ujenzi katika jina la Yesu Kristo. Kwa kuwa najua ukiingilia kati, basi nitafanikisha. Kwa kuwa sihitaji kufanya kazi ya bure, niwe pamoja na wewe. Sihitaji kufanya kazi ya bure. Sihitaji kufanya kazi ya bure. Nihitaji kufanya kazi ya bure. Uingilie kati Baba yangu, ujenzi wa nyumba hii, ujenzi wa nyumba hii, ujenzi wa biashara hizi, ujenzi wa kazi hizi, ujenzi wa afya hii, ujenzi wa watu hawa, ujenzi wa wito huu, ujenzi wa kazi hii, ujenzi wa mambo haya, ukanisaidie kwenye kujenga, ulinzi wa mambo haya, ukanisaidie kulinda. La karabadiaka likarabadiakita kayakata la karabadiakiaka likazabadiaka likarabadiaka, ukanisaidia uwe sehemu kwa jina lako Yesu Kristo, kwa jina lako Yesu Kristo. Natamani nikapate uwezesho wako katika kuikamilisha kazi hizi, katika kujenga hizi kazi, katika kujenga maisha yangu, katika kujenga biashara yangu, katika kujenga wito wangu, katika kujenga familia yangu, kwa jina lako Yesu Kristo. Oh Baba yangu na Mungu wangu, ukasimama kwa jina lako Yesu Kristo, ukazidi kusimama. La karabadiaka li karabadiaka la karabadiakitaka. Oh Yesu Kristo. Likarabadiaka likarabadayakataka likarabababadidadadadaka. Sante Roho wa Mungu, katika jina la Yesu Kristo. E Mungu, ukanifadhili kwa fadhila zako pande zote. Omba mahali ulipo.
Baba, katika jina la Yesu, Mungu,
E Mungu wangu, e Bwana wangu, ukanifadhili, ukanifadhili. Ewe ni Bwana wangu, wewe ndiwe Bwana wangu. Nina kazi za kufanya, ukanifadhili kwa jina lako Yesu Kristo. Nina afya ya kuijenga, ukanifadhili. Nina vita vya kupiga, ukanifadhili. Nahitaji ufadhili wako, nahitaji ufadhili wako, ukanifadhili. E Bwana wangu, ukanifadhili. E Bwana wangu, ukanifadhili. La karabadiaka likarababadadadada. Mwambie Mungu akufadhili, ukanifadhili, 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 ukanifadhili. Nahitaji ufadhili wako. Ninavyo vita vingi ambavyo siwezi kupigana, ukanifadhili Bwana wangu, ukanifadhili Mungu wangu, ukanifadhili Mungu wangu, ukanifadhili Mungu wangu, ukanifadhili Mungu wangu. La kara la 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 likarabadiaka. Hakikisha unaongea na Mungu, nifadhili, Nifadhili Mungu wangu, nifadhili Baba yangu. Natamani kufadhiliwa na wewe. Ukanifadhili Mungu wangu, ukanifadhili Mungu wangu. Raka rata tata.
Nifadhili Mungu wangu, nifadhili Bwana, nipigane vita.
Oh Yesu Kristo.
Nifadhili silaha, nifadhili mawazo, nifadhili
La karata ta.
Nifadhili baraka, nifadhili Bwana.
Oh Yesu Kristo nifadhili.
Katika jina la Yesu, nifadhili Bwana.
La karaba.
Lakini ili niweze kushinda nahitaji unifadhili kwenye hiyo vita. Nifadhili
La karaba diaka.
nifadhili kwenye hiyo afya, nifadhili kwenye hiyo huduma.
Asante Yesu. Asante Mungu wetu. Baba, tunasema ni asante. Pokea sifa na utukufu na heshima zirudi kwako Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo tumemshukuru Mungu.
Amen.
Katika jina la